Mpenzi mtazamaji, ni kujuze kwamba tumesalia na majuma 12 kwa uchaguzi mkuu ambao umeratibiwa kufanyika Agosti 9. Hivi tayari makaratasi ya upigaji kura kwenye nyadhifa ya juu ikiwa ni nyadhifa ya urais yamekwisha wasili humu nchini. Jina langu ni Virginia Barasa na hizi ndizo taarifa tulizokuandalia mapema leo. Hapo jana macho yote ya Wakenya yalielekezwa kwenye mdahalo wa wagombeaji urais uliofanyika kwenye chuo kikuu cha Katoliki kikianza mwendo wa saa 11:30 hadi saa 3:30. Mdahalo huo ulitarajiwa kuhudhuriwa na wagombea wanne wa urais ila wagombeaji wawili hawakuhusika kwenye zoezi hili. Kwenye awamu ya kwanza, mwaniaji David Mwaure alijiwasilisha na kutoa hoja zake, japo aliyeazimiwa kujumuika naye George Wajackoyah hakuhusika. Wajackoyah alifika na kudinda kuhusika akidai kwamba alitaka kupambana na wagombea wote kwa pamoja. Vilevile mwaniaji huyu alinyoshea kidole cha lawama vyombo vya habari.
If we are not four, I'm not attending.
Labda naam, pengine labda kwa dakika moja tu, maanake huko tunaona kusubiri na wale ambao wanafuatilia, labda kwa kufika kwako, matarajio yako na msimamo wa mjadala ni upi?
I am not attending unless we are four. That's why I've come to confirm, because this thing is too far, sorry. Because they never responded to my letter. And if the media wants to corrupt the intelligence of this society, if the media wants to run corruption in this country, if the media itself can do what they have done, to hell with them. Where's Mr. Omari?
Na kwa ufupi ni kwamba utafanya mjadala.
I am not going to unless we are four.
Kwenye awamu ya pili, naibu rais William Ruto angepambana na kinara wa Azimio ila hakuwasili kwa mdahalo. Raila kwenye kampeni zake alisikika akihoji kwamba hangehudhuria japo kwa njia ya kukejeli. Kwenye maongezi yake, naibu rais William Ruto alitoa hisia zake kudokeza ni kwa nini mpinzani wake hakuhusika.
Do you sincerely believe that that is the reason why he's not here? I don't think so. I don't think so. My competitor is not here because he doesn't have a plan. He doesn't have an agenda. He cannot articulate anything to the people of Kenya. That's why he's not here. Secondly, my competitor is not here because he doesn't want to answer difficult questions. He's been part of this administration, the handshake administration, for the last 5 years. KEMSA happened, and many other things happened. In fact, my competitor could not come here because he's not the real candidate. He's a project.